Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.
Bwana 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 bwana, Msimbazi kumechachuka, Msimbazi kumechangamka, Msimbazi kumenoga, Msimbazi kumependeza. Aliyesema Msimbazi hawasajili ni nani? Na aliyesema Msimbazi hawataleta wachezaji bora ni nani? E bana, taarifa ikufikie mara baada ya jana kujuza hapa kwamba Simba Sports Club wamefikia makubaliano na nyota wa timu ya Senegali na timu ya Teungueth ya pale nchini Senegali, Libasse Gueye mwenye umri wa miaka 22 anaitafuta 23 kwa sasa. Bana, mwamba huyo tayari mnyama amekwisha malizana naye, na taarifa zilizopo ni kwamba wekundu wa Msimbazi Simba waliingia mfukoni. Mohamed Dewji awamu hii amekubali kuingia mfukoni dola 350,000. Hii hapa ngoma inaenda almost kama milioni 875 hivi, fedha hizo ambazo hakika anaenda kulamba vijana hawa, kwa maana anaenda kulamba kijana huyu Libasse Gueye pamoja na timu yake ya Teungueth, lakini pia management yake inafurahia maisha namna hiyo. Kwa wameingia mfukoni bana, wamevunja kibubu kweli kweli. Dola 350,000 sio pesa ndogo, ni pesa kubwa sana. Milioni 800 na kitu inakaribia bilioni huko, sio mchezo. Sasa wameangalia nini kwa Libasse Gueye hadi wamekubali kuingia mfukoni? Ni kwa sababu ni mchezaji ambaye ana potential hali ya juu sana. Unapokuwa naye uwanjani anaweza akafanya maamuzi. Nilikuwa naona japo kwa uchache baadhi ya wachambuzi walikuwa wanachambua, wengi wanaanza kama kurusha vijembe wakisema kwamba ni mchezaji ambaye hawezi kuweza kuwapa Simba mafanikio, ni mchezaji wa kawaida. Lakini nataka kukumbusha kitu kwamba ukiona mchezaji anaitwa hata kwenye timu ya taifa ya Senegali, hata kwa ajili ya wachezaji wanaocheza ligi za ndani kwenye michuano ya CHAN, huyo sio mchezaji wa kawaida kawaida. Na ukaona mchezaji huyo bado anachukua tuzo ya man of the match, MVP wa mechi husika dhidi ya Nigeria iliyofanyika pale visiwani Unguja, sio mchezaji wa kawaida. Nimeona kuna watu wanasema katika mechi 11 jamaa hajafunga goli, ana assist 2, lakini fahamu ya kwamba anacheza na nani, lakini fahamu ya kwamba pia namna ambavyo timu ile ilivyo, Teungueth, namna ambavyo kwa sasa ubora wake jinsi ulivyo, ukiangalia utaona individual brilliance ya mchezaji ndio kubwa, lakini pia ukiangalia zaidi utagundua kwamba potentiality, yani ile potential ya mchezaji ndio kitu ambacho kinatazamwa zaidi. So huyu ni winga ambaye ana uwezo mkubwa, ni winga wa kisasa, modern winger, winga ambaye anapenda kutokea pembeni, lakini pia anapenda kukati, kwa maana kuingia ndani na kutengeneza hatari katika lango. Sasa Simba Sports Club wameamua kufanya manunuzi ya fedha nyingi zaidi kwa mchezaji huyu na naambiwa kabisa kwamba chuma kinaingia muda wowote, na hapa tunavyozungumza ni kwamba Simba amemwandalia jezi, kinachobaki ni kumtambulisha, lakini pia kuingia moja kwa moja uwanjani kwenye uwanja wa mazoezi, ili basi kinachotokea ni kwamba kuelekea tarehe 24 nyota huyu basi Libasse Gueye akatumike dhidi ya Esperance Sportive de Tunis, kwa sababu anasubiriwa kwa hamu sana. Simba Sports Club unajua wanataka waende hatua robo finali, kwa hiyo wanaanza kuongeza wachezaji haraka haraka ili mambo yaende sawa. So milioni 800 na kitu kumchukua Libasse Gueye, alafu kuna mtu anasema kwamba bado hawajaona. Huyu mchezaji alikuwa vitani, alikuwa anatakiwa na MC Alger, vilabu vingi sana vilikuwa vinamhitaji kama USM Alger pia nao pia walikuwa wanamhitaji, RS Berkane nao pia walikuwa wanahusishwa, Zamalek nao pia walikuwa wanahusishwa, vilabu vingi sana, lakini Simba Sports Club wao walishaonyesha nia ya kumtaka huyu mchezaji hata kabla hivyo vilabu havijamhitaji. Lakini fahamu ya kwamba Simba Sports Club wakati wanamvizia huyu mchezaji ilikuwa ni kwenye michuano ya CHAN, lakini hapo katikati mambo yakavurugika kwa sababu mchezaji alishahitajika na timu kama Metz ya pale Ufaransa na timu zingine. Niliona hata KRC Genk walihusishwa Ubelgiji, hata pale Uturuki niliona kuna baadhi ya timu pia zilikuwa zinamhusisha huyu mchezaji. Tenki lake limejaa mafuta, height yake, composure yake, utulivu eneo la mwisho, lakini jicho la kunusa hatari. Ana uwezo wa kucheza maeneo mengi sana, ni versatile. Anacheza namba 7, namba 11, namba 10, namba 8, zote lazima. Kwa hiyo Simba hawajaona hiyo kwamba ni shaka kwao. Mohamed Dewji amesema kwamba amewapigia simu wachezaji na amewaambia kabisa wachezaji kwamba kama kuna mchezaji anaona kwamba hana raha, hana amani ndani ya Simba Sports Club, aseme mapema ili kipindi hiki cha dirisha dogo Aweze kuingia sokoni na kuanza kusajili wachezaji. Mmoja wa wachezaji ambao wamepewa option ni pamoja na Jean Charles Ahoua. Kwanza hakuna mazungumzo ambayo yanaendelea. Kumbuka amebakiza miezi 6 ndani ya Simba. Wakati huo Jean Charles Ahoua kuna ofa kadhaa ziko mezani kwake na Simba amezipokea, wako tayari kusikiliza hizo ofa, lakini pia mchezaji naye amekubali kusikiliza hizo kwa maana kwenda katika eneo lingine. Kwa hiyo mchezaji pia amekubali kusikiliza. Mfano mtu kama Raja Casablanca ya Fadlu Davids wanamhitaji Jean Charles Ahoua na vilabu vingine kule Qatar pia, Iraq pia wanamhitaji. Kwa hiyo hapa ninapozungumza nawe, Jean Charles Ahoua anaweza kipindi hiki cha dirisha dogo akaenda ama akaenda free. Sasa Simba anataka kama kuna ofa zipo tayari hizo ambazo zimefika wanazichakata, wamruhusu mchezaji aende ili Simba apate walau chochote kitu kuliko Jean Charles Ahoua aende free. Sasa Mo amepiga mkwara kwamba kwa nini wachezaji wacheza chini ya kiwango, kama kuna wachezaji ambao wao kazi yao ni kuihujumu au kama wanacheza chini ya kiwango kwa ajili ya timu ifeli na hawako radhi kuisaidia Simba Sports Club, waseme mapema ili wao kipindi hiki cha dirisha dogo waweze kuingia sokoni na kuleta wachezaji. Na ndio maana unaona sasa ameanza kuingia mfukoni, mzigo mkubwa umetoka almost milioni 800 na kitu kwa ajili ya Libasse Gueye. Sio mchezo. Simba Sports Club wameamua na wameanza kufanya balaa zito, na anatarajiwa kuingia mapema. Niliambiwa safari ameanza, na hapa ninavyozungumza nawe huenda kesho tukamshuhudia Libasse Gueye akimwaga wino ndani ya wekundu wa Msimbazi Simba, kwa sababu kila kitu kimekamilika. Na hili sasa mimi kama Friji Bovu na kuhakikishia kila kitu kimekamilika, na nitakuwa nakupa updates Libasse Gueye imefikia wapi na wachezaji wengine wengi ambao wako kwenye rada za Simba Sports Club, na nitaendelea kujuza maeneo mengine ambayo yanahitajika. Kumbuka mpaka kufikia sasa nyota kama Joshua Mutale anataka kupigwa sokoni, kwa maana anataka kutolewa kwa mkopo. Mtu kama Chamou Karaboue anatakiwa kutolewa kwa mkopo, na Steven Desse Mukwala pia anatakiwa kutolewa kwa mkopo. Kwa hiyo Steven Barker anajaribu kuangalia maeneo mengine, anataka kwenda pia kule South Africa akaangalie beki gani atampata, lakini pia atampata mshambuliaji gani, kwa sababu anataka kupata washambuliaji wenye hatari ya hali ya juu sana. Beki wa kushoto nimekuambia Khadim Diaw tayari na Simba mambo ni ball ball, wamekwisha fikia sehemu pazuri sana. Upande wa kulia nako kunatafutwa mtu kwa sababu Shomari Kapombe anahitaji msaada. David Kameta Duchu bado hajafiti kabisa, bado hajaweza kumletea changamoto yoyote Shomari Kapombe au Show Me the Way. Kwa hiyo mabadiliko ni makubwa sana na maboresho ni makubwa yanafanyika. Simba Sports Club wamesajiliwa na wachezaji wengi sana sana sana, lakini kocha aliyoingia anaona kama vile hawatoshi, na sasa Libasse Gueye na wengine wengi ambao wanatajwa huenda wakatua pale kwa lengo la kwenda kuifikisha Simba kule kwenye nchi ya ahadi. Kwa hiyo wale waliokuwa wanauliza maswali mengi kuhusiana na Libasse Gueye, je, Simba kweli wametoa mzigo? Je, Simba ni kweli wameshakamilisha hilo dili? Je, Simba tayari ni kweli wamemalizana naye? Isije ikawa tu kwamba mchezaji ametajwa alafu baadaye watu wakapita naye juu kwa juu. Hapana. Awamu hii ni kwamba watu wanachotaka kufahamu ni kwamba mchezaji anatua na mara baada ya kutua anaanza kukiwasha na no excuse aina yoyote. Lakini kwa taarifa ambazo nimezipata za chini chini kwamba Simba anatafuta pia mkurugenzi wa ufundi au kwa maana mkurugenzi wa michezo, technical director. Technical director ni mkurugenzi wa ufundi ambaye yeye kazi yake ni kuweza kuangalia wachezaji, vipaji, talanta, lakini pia namna ambavyo anaweza kuhakikisha anaangalia tempo za wachezaji. Sasa hivi wameshuka, wamepanda, lakini pia ni mtu wa muhimu sana kwenye timu, kwa maana kiufundi yeye ndo anajua huyu mchezaji kipi kinamkwamisha asifanye vizuri, huyu mchezaji kipi kinapelekea asifanye vizuri, huyu mchezaji kwa nini kiwango chake kimeshuka, huyu mchezaji kwa nini kiwango chake kimedorora, lakini wapi ambako tunapaswa kusajili kuongeza wachezaji, wapi ambako sasa yule amepwaya, yupi tumuingize. Technical director ndo anayefaa zaidi. Kwa hiyo nimepata hizo za ndani kwamba Simba sasa wanafanya mchakato waweze kumpata technical director ambaye ataanza kufanya kazi vizuri na kina Steven Barker pamoja na viongozi waliopo pale. So mimi nitakuwa nakupa updates zozote ambazo zinaendelea kuhusiana na mechi, lakini pia kuhusiana na sajili ambazo zinafanyika sasa hivi upande wa Simba, kwa sababu upande wa Yanga tayari mambo bull bull. Sasa ni upande wa Simba Sports Club na niko hapa kwa ajili ya kuhakikisha nakupatia kitu roho inataka. Mechi ya Senegal na Egypt inaendelea, wakati huo pia mimi nikiwa nakupa update. Libasse Gueye Mwamba anakunja milioni 800 na nusu huko kwa ajili tu ya kwenda kutua ndani ya Msimbazi, sio mchezo. Endelea kusubscribe, gusa alama kengele, bado niko nayo kwa ajili ya kukupa kitu roho inapenda.
Ulijisikiaje ulivyopigiwa simu kwamba wewe ndiye mshindi wa gari hii kutoka PMBet?
Kwa kweli sikulala, lakini sasa hapa tumeamini kusema wana Kumbe ni kweli.
Ligi pendwa ambazo huenda zimekupelekea wewe kuwa kwenye orodha ya washindi wetu wale wanaofanya vizuri mpaka kuja kwenye ushindi huu mkubwa.
Ni ligi ya Uingereza.
Kupitia nyota 149 nyota 23 alama ya reli ama kupitia tovuti ya pmbet.co.tz ukajisajili, unakuwa sehemu ya draw nyingine zijazo na ushindi ukawa wa kwako.